Asilimia 95 ndoa zenye mahari mingi hazidumu, lakini asilimia 95 ndoa zenye mahari madogo zinadumu. Ni kweli si kweli? Mwanamke aliolewa na mahari makubwa anakuwa sawasawa na mtumwa ndani ya nyumba, mume amshauri chochote, yafanya lolote analolitaka, hakuna ushauri unaopewa, hakuna chochote unachoshirikishwa, na wewe ni mtu unashirikiana naye kimaisha. Wewe unabakia vile utakavyoelekezwa ndivyo utakavyofanya, huwezi toa maoni yoyote. Ndio kapiga mfano nikasema kuna wanawake wengi wameolewa familia za kitajiri, lakini wamekauka, utasema wako na matatizo na shida, kwa sababu hawaambiwi maneno mazuri, hawashauriwi, hawashirikishwi lolote, wao wako tu, chochote atakachoamrishwa lazima watii. Lakini utapata mwanamke kaolewa kwa familia maskini, lakini alhamdulillah anaishi, ni mcheshi, yuko na tabasamu, amenawiri, si kwa kuwa yopata kila kitu, kwa kuwa ameridhika na yule yuko na yeye, yushirikiana na yeye kama mtu ambao kwamba wanaoshirikiana kimaisha kwa shida na raha. Mimi alhamdulillah namshukuru Allah amenijalia nimeoa nikiwa na miaka 20. Nilipooa na miaka 20 niliwekewa vikao vingi sana. Wache kujitia kwa matatizo, unajitia kwa shida, wewe bado mtoto hivi na vile. Lakini mimi ikabakia kaida yangu, ikiwa wewe umepata shida katika ndoa haimaanishi kwamba na mimi pia nitapata shida ulizopata. Kila mmoja na lile alilojaliwa. Na mtu hakimbii kufanya jambo kwa sababu jambo lile liko na shida, bali yojifunza na shida zilizotangulia kuwapata wengine.